Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nchini Tanzania kuna ongezeko la wagonjwa wengine watano na vifo sasa hivi vimefikia vitatu. Vifo sasa hivi wamefariki watu watatu vilivyotokana na maambukizi ya virusi vya corona. Hizi taarifa sisi tunatoa Wizara ya Afya Tanzania chini ya waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu. So naomba nisome barua kama ilivyo, nisije nikaongeza chumvi au kupunguza chumvi. Naanza kusoma kama ilivyo. Taarifa kwa umma, mwenendo wa ugonjwa wa corona kwenye mabano wakaweka COVID-19 nchini Dar es Salaam, Ijumaa April 10 mwaka 2020. Wizara inatoa taarifa juu ya uwepo wa wagonjwa wapya watano wa corona kwenye mabano wakaweka COVID-19 ambao wote ni Watanzania na ni wakazi wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mgonjwa wa kwanza ni mwanaume mwenye umri wa miaka 68. Mgonjwa wa pili ni mwanaume mwenye umri wa miaka 54. Mgonjwa wa tatu ni mwanaume mwenye umri wa miaka 57. Mgonjwa wa nne aliongezeka ni mwanaume pia mwenye umri wa miaka 41. Na mgonjwa wa tano aliongezeka ni mwanaume pia, not mwanaume kumradhi, mwanamke mwenye umri wa miaka 35. Wakaendelea kwa kusema, aidha leo waziri wa afya wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ametangaza uwepo wa wagonjwa wapya wawili waliothibitika kuwa na corona au COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu waliothibitishwa kupata maambukizi ya COVID-19 au maambukizi ya virusi vya corona nchini ni 32. Kati ya hawa watano wamepona na wagonjwa wengine 24 wanaendelea vizuri na matibabu. Pia tunasikitika kutoa taarifa ya vifo viwili vilivyotokea leo miongoni mwa wagonjwa waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi vya corona au COVID-19 kwenye mabano nchini, ambavyo ni vya, wakaanza kusema cha kwanza. So kuna vifo viwili vingine vimetokea. Kumbuka aliyekuwa amefariki ni mmoja, sasa hivi kuna wengine wawili wamefariki kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Wa kwanza akasema ni mwanaume mwenye umri wa miaka 51, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam, tuliyemtolea taarifa tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Na mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 57, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam, tuliyemtolea taarifa hapo juu. Ukienda pale juu nambari 3 kuna mwanaume mwenye umri wa miaka 57. So anamaanisha kwamba huyu ambaye umemtolea taarifa hapo juu ndiye alifariki dunia. Ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu. Hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia vitatu tangu ugonjwa huu uliporipotiwa nchini. Kwa mara nyingine, serikali inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, na saini yake iko pale. Jamani, Corona is real. Hiyo ni taarifa kutoka Wizara ya Afya nchini Tanzania. Vifo vimefikia vitatu sasa. Tuendelee kuchukua tahadhari kujikinga na maambukizi ya virusi hivi vya corona. Naomba nipake sanitizer yangu. Kwa kweli hali si shwari. Ukiambiwa corona is real usifikirie ni mchezo. Chukua tahadhari na imani kabisa Mwenyezi Mungu atatuvusha salama kwenye hili janga. Nimechukua sanitizer yangu hapa na ninapaka. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapambana vilivyo kuhakikisha kwamba wewe unakuwa salama. Na wewe pia naomba ujipende sasa. Hakikisha unakuwa salama kwa kufuata ushauri unaotolewa na Wizara ya Afya wa kunawa mikono muda wote, kunawa mikono mara kwa mara, kutumia sanitizers, na sanitizer pia kumbukeni jamani kuzisanitize. Sio unashika mkono sanitizer alafu unasahau kama sanitizer pia inahitaji kuwa sanitized ili virusi hivi vya corona viweze kuondoka kwa nje nje kule. Si unajua? Bana, hii ni habari ambayo sio nzuri sana. Tuchukue tahadhari, tuendelee kuwa salama. Stay home, stay safe. Kama hauna ulazima wa kutoka nje, endelea kukaa ndani na maisha mengine yaendelee. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.